Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wageni katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya, ambapo Simba wameweza kukubali kufungwa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo Mbeya City walijipatia bao katika dakika ya 19 kupitia kwa baba Paroko Po Nonga, ambapo kwa upande mwingine tunaona goli hilo liliweza kuipa klabu ya soka ya Mbeya City ushindi wa goli 1-0. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, ifahamike tumeweza kumshuhudia afisa wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ally ameweza kutoa neno, na kwa upande mwingine afisa wa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kwa upande wake na yeye ameweza kutia neno kwa Simba kupoteza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, kwa sababu umekuwa mchezo wa kwanza wa Simba kupoteza katika ligi kuu ya msimu huu, ambapo kwa upande mwingine kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ameweza kuyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, na mara baada ya kuposti matokeo hayo kwa chini Bwana Ahmed Ally akaweza kuandika ujumbe, ambapo ujumbe huu umeweza kuwashtua watu wengi, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa afisa habari ambaye ameanza kazi kwa mkosi, yani ameweza kuanza kazi na kupoteza mchezo wake wa kwanza kama afisa habari anayetumikia klabu ya soka ya Simba. Ahmed Ally anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha ya Chris Kope Mushi Mbamuga, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: tukio la timu kubwa kufungwa kutokea mara moja au mara mbili kwenye msimu, na tukio la timu ndogo kuifunga timu kubwa hutokea baada ya miaka 4 mpaka 5. Hili limekwisha, tunaganga yajayo, hatujapoteza focus na wala hatujasahau malengo yetu. Haya ni maneno mazito kutoka kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Bwana Ahmed Ally. Vile vile Ahmed Ally ameweza kutujuza mengi tena siku ya leo. Anasema hivi Bwana Ahmed Ally anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti tena ujumbe kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: tunaposema hatuna wasiwasi na msimamo wa ligi hii, ndiyo tunamaanisha hizi ni raundi zao za kukaa kileleni, akimaanisha ni raundi za Yanga kukaa kileleni. Kisha kaendelea kusema hivi, hii raundi ya 12 msimu jana walikuwa kileleni kama ambavyo wamekaa kileleni hivi sasa. Kilichotokea wanakikumbuka. Tunakumbushana tu, ligi ndo kwanza, raundi kwanza, bado mechi 18. Tumegawana malengo, nyie mtaongoza ligi, sisi tutachukua ubingwa. Hayo maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally. Sasa kupitia kwa Haji Sunday Manara, kama kawaida ameweza kumjibu bwana Ahmed Ally mara baada ya Simba kupoteza. Cha kwanza ameweza kuweka nyimbo ikiimbwa Kinyakyusa, kisha kwa chini akaandika hivi: maajabu ya Wanyakyusa. Mlishawahi kuona maiti inasafirishwa kutoka mkoani kuja kuzikwa da? Akimaanisha Simba mara baada ya kufungwa sasa watasafirishwa kuelekea Dar es Salaam. Kisha Manara akaendelea kusema hivi, Wanyakyusa wamevunja mwiko, kesho mapema tu wanaileta ngoma Mzizima. Ndugu wa marehemu waagizeni mchele wa Mbarali na Kapunga, maparachichi atabeba yule kocha wa Madrid ya Buza. Yes, naitwa Paulo Haji Bugatti Manara, baba paroko wa Nonga, leo kaipasua ile kitu bila ganzi, akimaanisha kwamba bwana baba paroko aliyefunga goli la Simba ameweza kuipasua ile kitu bila ganzi. Hakika utakuwa umenielewa mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media. Vile vile Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha shabiki wa Simba, shabiki huyu akisema kwamba klabu ya soka ya Simba hata kama amefungwa basi wanachama watulie, wasiwe na fujo kwa sababu ndio kwanza ligi imeanza. Mara baada ya Manara kuposti ujumbe huo, kwa chini akaandika hivi: ukimsikiliza kwa makini huyo Kolo ana hoja, haipo timu duniani haifungwi, lakini shida ni kwa baadhi ya viongozi. Unapigwa chapok, unakuja na mada za chupli eti kale ka 20 kapo katika akaunti ya Amitabh Bachchan. Sasa huo uwekezaji au upigishwaji na wai, mada hizi zinakuja after kichapo hapo. Hii ni kutoa njiani, tusijadili chapoku hapa, akimaanisha kwamba kuna kiongozi wa Simba anayefahamika kwa jina la Mulalu Ngambi, ambapo Mulamu Ngambi ameweza kuzungumzia fedha za Simba siku ya jana, fedha za Simba ambazo za uwekezaji wa Mohamed Dewji bilioni 20. Ameweza kusema kwamba fedha hizo zimewekwa katika mfuko maalum na umefunguliwa kwenye benki. Benki hiyo ameweza kuitaja lakini kwa siri sana. Kwa hiyo Manara ameweza kuona kitendo cha kiongozi huyu Mulamu Ngambi kuongelea hivyo, basi anajaribu kuwatoa watu kwenye mchezo, kupotezea matokeo ya Simba. Kisha Manara akaendelea kusema hivi, okay, sasa Blaza Kolo, mimi nahusikaje na matokeo yenu ya jana hadi unitaje mimi kwa hasira hivyo? Mimi ndiyo nonga? Ila wewe unanichukia au ni hasira za mimi kujiunga na klabu ya ndoto zangu? Mbona body language inaonyesha ni mhao tu wa Bugatti Fever, akimaanisha kwamba shabiki huyu alikuwa akimtaja Manara. Kwa nini amtaje Manara kati yeye ametimiza ndoto zake kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club? Bwana, ndicho kilichojiri kwa Manara. Umeweza kumsikiliza na kumwelewa kwa hiki ambacho ameweza kukiongea. Msemaji wa Simba Ahmed Ally naye kwa upande wake ameweza kuongea na kuaksiwa na Simba wasiwe na pressure, kwa sababu hata msimu ulioisha Yanga aliweza kuongoza, lakini mwisho wa siku Simba akachukua ligi, na ndio hivyo kwa Manara. Kwa sasa wanajivunia kikosi chao bora, na mwenyewe anajitamba kwamba safari hii wanakwenda kulichukua kombe ambalo wamelipoteza kwa muda mrefu. Bwana, mtarange ni mkali sana kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Ahmed Ally, wanachuana vikwali sana. Hebu naye kama ni mdau umeweza kutufuatilia, toa ushauri wako kuhusiana na hiki kinachoendelea ndani ya mitandao. Nenda katika ukurasa wetu hapa chini ya comment, dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.